Bana, wewe unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Angelo.
Godfrey Angelo, unaonekana umeumizwa sana na matokeo. Pole sana.
Da, shapoa, ila ndo mpira.
Unadhani nini kimewapelekea mfungwe dakika za mwishoni?
Ni mistake tu, siwezi kuwalaumu wachezaji, wamepambana. Wamepambana. Ni mistake. Hii ni klabu bingwa, ligi ya wakubwa. Tumefanya makosa, wametuadhibu, sio mbaya.
Sasa mnashika mkia mkiwa mna alama zenu mbili. Wydad naye anakuwa na alama tatu, amesogea nafasi ya tatu. ASEC Mimosas anaongoza, Jwaneng wa pili. Wydad mtarudi kucheza naye kwa Mkapa baada ya kuona mechi ya leo. Unaonaje nafasi ya kucheza na Wydad kwa Mkapa?
Ya, katika rekodi sio kitu kigeni kwetu kwa sababu tushavuka 15 na bado tukaenda robo finali. Kwa hiyo tumefungwa mchezo mmoja, naamini tunageuza nao, tutakuja tutajirekebisha, tutawapiga, tutaenda.
Maeneo gani unadhani kocha afanyie kazi?
Labda kwanza sijui ni wajibu wa jamaa. Hawa wana timu nzuri lakini washafungwa goli nyingi. Ila mimi na timu mbovu ndo kwanza leo nimefungwa weka bingwa. Wanajua hilo swala. Ila sizungumzii hiyo timu gani? Sizungumzii vile vikundi vya wauni. Nazungumzia klabu bingwa. Kuna ligi ya waganga, ligi ya kwao, na ligi hii ya watu wazima ndo ligi ya kwetu sisi. Sasa nachotaka kuambia kwamba tuangalie mechi ya mwisho, nani ataenda? Mimi na yeye atabaki au mimi nitaenda? Wanakuja wiki ijayo, tunamalizana nao hapa Taifa.
Maeneo gani unadhani kocha afanyie kazi ili muweze kushinda?
Kocha mgeni ndo anajitahidi sana, mwache aendelee. Kocha mgeni siwezi kumpa ushauri wote zaidi aendelee kuwachezesha wachezaji ambao hawapati nafasi, wazee wapumzike.
Au ni wakina nani wazee?
Wanajulikana babu.
Mimi siwafahamu.
Pale kuna mtu kama Saido, kuna mtu kama Shomari, watu wachie damu changa kidogo waonyeshe changamoto kama hizi zilizopita.
Asante sana.
Shukrani.